Molti sono in dubbio, certamente.
E a torcida está paralisada pelo Pelé. Só admirando aquele que está valendo. E saiu o time brasileiro.
Mambo manne muhimu ambayo huyafahamu kuhusu mchezaji bora Edson Arantes do Nascimento anayejulikana zaidi kama Pele. Huenda kuna mjadala mwingi kuhusu ni nani aliyewahi kuwa mchezaji bora zaidi katika soka duniani. Je, ni Maradona, Messi, Ronaldo au Cruyff? Lakini hakuna hata mtu mmoja anayepinga mfalme ni nani. Edson Arantes do Nascimento almaarufu kama Pele.
Mas que entrada dura, hein? Que entrada violenta do zagueiro argentino.
Akiwa mzaliwa wa Tres Corações, mji uliopo takriban kilomita 200 mashariki mwa mji wa Sao Paulo, Brazil, tarehe 23 Oktoba 1994, Pele alivunja rekodi zote hata iwapo alionyesha mchezo mzuri wakati ambapo soka lilikuwa likipimwa kulingana na kipaji chake na siyo magoli aliyofunga.
Brasil vai tentando um campo de ataque agora. Pelo lado direito. Chega Pelé.
Alifunga zaidi ya magoli 1200 na kuwa mfungaji bora wa timu ya Brazili. Pia alifunga idadi kubwa ya hat-trick 92.
Caverna de Majestade.
Alikuwa mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kushinda kombe la dunia na ndiye mchezaji wa pekee kushinda makombe matatu tofauti ya dunia: Sweden 58, Chile 62 na Mexico 70. Pele anatazamwa na wachambuzi wa soka kuwa mchezaji bora kupata kutoka katika historia ya soka. Hii ndiyo sababu alipokea zawadi chungu mzima kama vile mchezaji bora wa karne katika karne ya 20. Hata hivyo, uchezaji wake ni miongoni mwa vyanzo vya masuala mengine ambayo huyajui kumhusu Pele ambaye sasa anatimiza miaka 80 wiki hii. Alikuwa mlinda mlango mara nne na mara moja alisaidia timu yake kufika fainali mwaka 1959, 1969 na 1973. Lakini mwaka unaokumbukwa zaidi na sana ni ule wa 1963. Santos ilikuwa inacheza mechi ya nusu fainali ya kombe la Brazili dhidi ya klabu ya Porto Alegre Gremio. Mechi hiyo iliishia 3-1 kufuatia hat-trick iliyofungwa na Pele. Hata hivyo, kunako dakika ya 86 Gilmar, mlinda mlango wa Santos, alipigwa kadi nyekundu na kutoka nje na hakuna mchezaji wa ziada walioruhusiwa uwanjani. Ni nani alikwenda kulinda mlango huo? Alikuwa ni Edson Arantes Pele. Inadaiwa kwamba alipiga mikwaju miwili na kuwa magoli mwisho wa mechi. Santos alifaulu kutinga fainali ya kombe la Brazili ambapo hatimaye timu hiyo iliibuka ushindi. Ni mchezaji wa pekee aliyesababisha kupewa kadi nyekundu na kuruhusiwa kucheza tena baada ya kutolewa nje. Tukio hili alilifanya nchini Colombia. Santos ilikuwa ni timu bora katika bara la Amerika, lakini pia ilikuwa ikizuru mataifa tofauti duniani kuonyesha nyota yake. Tarehe 17 mwezi Julai 1968, mji wa Bogota. Usiku huo Santos ilicheza dhidi ya timu ya mchezo ya Olimpiki ya Colombia. Mechi hiyo haikuwa ya kuvutia. Refa Guillermo Velázquez alipigana na mchezaji mmoja na dakika chache baadaye Pele aliomba kupatiwa mkwaju wa penati. Velázquez alidai kwamba katika mahojiano tofauti Pele alionyesha ujeuri na alielewa, lakini akaamua kumpatia kadi nyekundu. Pale alikubali akatoka kulingana na vyombo vya habari. Wachezaji wa Santos walishambulia refa Velázquez kwa ngumi, wakamtoa na kumshambulia mshika bendera mmoja alikuwa msaidizi wa refa ambaye alilazimika kutumia kitambaa cha kujifutia uso kama bendera.
Pele alirudi uwanjani kufuatia maombi ya mashabiki. Mechi hii iliishia 4-2, Santos wakiibuka washindi. Kati ya wachezaji 28 waliotolewa na Santos, 25 walinipiga. Wale ambao hawakunipiga ni daktari na mwandishi kutoka Folha de Sao Paulo na Pele, Velázquez alisema miaka kadhaa baadaye. Alivunja pua ya mpinzani wake kwa kichwa, ni kitu ambacho alijutia kwa muda mrefu. Picha nyingi za Pele zilimuonesha kama mtu anayetabasamu na mpenda watu, lakini uwanjani hali ilikuwa tofauti kabisa. Mojawapo ya matukio ambayo Pele anajutia kufanya yalifanyika wakati wa mechi kati ya Brazil na Argentina kati ya kombe la kimataifa mwaka 1964.
Argentina no tiene que importarle si en el otro equipo juega Pelé, Madonna o el Papa.
Kinyang'anyiro hicho kilichezwa nchini Brazili na ilitarajiwa kwamba ni taifa la Brazili ambalo litaibuka mshindi. Walikuwa wamewakaribisha Porto England na dakika ya mwisho walijikuta Argentina pia wajumuike ili kukamilisha kundi la nchi zitakazoshiriki. Katika mechi ya pili, Pele alikuwa mshambuliaji aliyecheza dhidi ya wapinzani wao wakuu Argentina. Mkufunzi wao wa Argentina, Jose Mario Minella, aliweka beki Jose Augusto Mesiano kumkaba Pele. Mesiano mara kwa mara aliweza kumzuia nyota huyo. Alimkaba Pele kila safu, hivyo basi kutoweza kupata pasi.
Pelé nesta segunda etapa.
Vamos, aí, vamos. Jogo truncado, jogo difícil, jogo lutado, brigado.
A marcação acirradíssima em cima de Edson
Pele alipoona kuwa amekabwa sana hata hawezi kupumua, hatua ambayo ilimzuia kusaidia timu yake kuepuka kichapo, alibadilika na kutoka kuwa mjumbe wa amani hadi kwa yule wa vita.
É, meus amigos, 45 minutos do segundo.
Molto di più da parte sua. No demostró casi.
Parece que ele quer o fim de jogo também.
Alikasirika kwa sababu nilimfuata kila mahali. Mchezo huo ulikuwa mbaya. Nilimpokonya mpira na kumpatia Varaka, na mara moja nikahisi ngumi imenipiga usoni. Nilianguka nikaona damu inatiririka puani, Mesiano aliambia gazeti la Argentina, huku akionyesha kovu alilomwachia katika pua yake. Refa alikuwa anashughulikia swala jingine tofauti, hakuona kilichofanyika. Hivyo basi hakuweza kumtoa nje nyota huyo wa Brazil. Miaka michache baadaye, katika mahojiano ya jarida la Argentina El Grafico, Pele alifikiri kwamba hilo ndiyo tukio analojutia sana katika kipindi chake chote cha soka uwanjani. Anasema kwamba baadaye aliomba msamaha.
A bola rolada da lateral direita de campo para metade do campo, Pelé viu o goleiro adiantado, bateu!
Amekuwa mchezaji katika filamu 10, mojawapo akishirikiana na Sylvester Stallone pamoja na Michael Caine. Kitu kimoja ambacho hakikujulikana kuhusu Pele ni kuwa mwigizaji na mwimbaji. Katika rekodi za filamu Edson Arantes do Nascimento, Pele anaonekana kama mwigizaji katika filamu 10 na kipindi kimoja cha runinga. Filamu iliyokuwa maarufu ni ile Escape to Victory mwaka 1981 ambapo ilielekezwa kuwa John Huston na kushirikiana na nyota wawili washindi wa tuzo za Golden Globe winners Sylvester Stallone na Michael Caine. Haijajulikana iwapo Huston alivutiwa kutokana na ushiriki wa Pele alipoigiza katika filamu kama vile Soldado, Uma Linda Historia de Amor, Petro Mico na katika filamu ya kihistoria ya Amalmaka mwaka 1972. Na kuigiza pekee, kwani pia aliimba akishirikiana na Elias Regina miaka ya 60 na albamu ya mwaka 2006 kwa jina la Ginga. Imeandaliwa na Mara TV na kusomwa kwenu nami Neema Saidi. Usisahau kusubscribe na kulike, kucomment na kushare. Mara TV mikononi mwako.